Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuwakaribisha watazamaji wote katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza, yani first aid, na inshallah leo tutaanza na topic yetu kuhusu recovery position. Aya, uko nyumbani, uko na casualty wako, uko na ndugu yako, uko na familia yako, ameanguka, ameumia, harespond. Je, utamlaza vipi? Utamlaza kuelekea juu, kuelekea kulia ama utamlaza vipi? Hasa leo inshallah utajifunza namna ya kulaza mtu aliyeanguka na harespond. Ndio hii recovery position. Ikiwa kuna casualty, casualty ni nani? Casualty ni mtu ambaye kwamba amejeruhiwa ama ameumia. Sasa ikiwa kuna casualty ambayo yuko unresponsive ama yuko unconscious na pia hana life threatening condition, yani breathing yake iko sawa, circulation iko sawa, utamlaza katika recovery position. Sasa tuende tujifunze namna ya kumweka client ama patient ama casualty katika recovery position. Tuangalie kwa vizuri ili tuweze kuelewa sote.
Tujifunze namna gani ya kumweka casualty katika recovery position. Recovery position hii ni position ambayo kwamba unamweka casualty ambayo airway yake iko sawa, breathing na circulation ziko sawa. Kama hizi tatu ziko sawa na hana any life threatening condition, basi unamweka katika recovery position. Hii position itasaidia casualty kuweza kudrain kama kuna fluids kwa mwili, unaweza kudrain vizuri. Pia inasaidia ku maintain an open airway, na pia ni the most comfortable position unaweza kumweka mtu ambaye kwamba yuko unresponsive. Sasa tuangalie namna gani ya kumweka mtu katika recovery position. Jambo la kwanza la muhimu sana kuensure kuwa airway iko open. Airway ikiwa open, ana breathe vizuri na circulation iko sawa, una proceed kumweka katika recovery position. Namna gani ya kumweka? Hivi ndio namna ya kumweka. Mkono unaweka vizuri mwanzo, mkono wa pili unachukua unaweka kwa shavu na unausupport hapo. Mguu unauenua vizuri, alafu namgeuza ule upande ambao wewe uko. Ukishamgeuza mguu unaweka right angle ili kumsupport si akashuka. Jambo lingine ni kuensure kuwa airway inabaki open vizuri, na hiyo ndiyo recovery position.
Hivyo ndio namna ya kumweka casualty katika recovery position. Natumai sasa tumeweza kuona na kujifunza, maana hiyo ni muhimu sana. Huenda ikasaidia mtu hapo nyumbani, shule, madrasa ama mahali popote pale. Hiyo ndio position nzuri comfortable ya kuweza kumweka casualty ikiwa iko unresponsive lakini hana any life threatening condition. Natumai sote tumeweza kuelewa na kujifunza. Inshallah mpaka hapo tutakomea kipindi chetu cha leo. Tukutane katika kipindi kijacho inshallah. Shukran sana. Mungu awabariki.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.